Vitu zingine ambavyo hazikuumbwa. Mbingu ile ambayo unaoiona haikuumbwa. Yaani mbingu, mbingu ni Mungu. Yaani Mungu alitumia hewa kutengeneza mbingu.
Haya, tunasoma katika Zaburi 33 na mstari wa 6.
Soma katika Zaburi 33 mstari wa 6.
Kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika, La Bwana
Kwa neno la Bwana. Ati kwa neno la nani? Kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika.
mbingu zilifanyika na jeshi lake lote kwa pumzi ya kinywa chake.
Kwa pumzi ya kinywa chake. Sema amen.
Yes. Amen.
Pumzi baba.
Yes. Hallelujah.
Hey, alafu unaniambia unajua Mungu.
Hallelujah.
Mungu wako ametoshana namna gani? Hey, Mungu wako ni kiwango ya baiskeli.
Uh-huh.
Mungu wako ni kiwango ya gari. Mungu wako ni kiwango ya pikipiki. Mungu wako ni kiwango ya hiyo kanyumba yako uko nako.
No, no, no.
Oh my God.
My God is big.
I wish you know the power that is in our God.
Yes.
Maandiko inasema ya kwamba Bwana akasema
Uh-huh. Yo.
mbingu ikawa.
Hallelujah. Hallelujah.
Baba, pumzi peke yake.
Pumzi, hallelujah.
Pumzi.
There is power in the breath of the Lord.
There is power in the name of Jesus.
Hallelujah.
Sema amen.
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 Pumzi ya Bwana itatosha tu.
Hallelujah.
Hii mbingu yote unaona hapa, hakuna matope kule juu na ambao unaangalia.
Yes. Hamna, hamna.
Eh? Ama unaona kama mbingu ni ya mabati?
Yes. Hamna.
Hey, angalia vizuri, angalia juu. Acha kuniangalia.
Hallelujah.
Angalia juu, angalia kama mbingu ni ya mabati.
Hey! Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Mbingu ni ya nini?
It is so powerful.
Ni pumzi ya Mungu. Sema amen.
Amen.
Sema haleluya.
Amen.
Huyu Mungu ambao tumekuja kumwabudu leo, ndio tumekuletea habari yake njema.
Uh-huh. In Jesus' name.
Ndio tumekuja kukuambia njoo umjue sana.
Yes.
Maana ninajua humjui.
Yes, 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 yes. Yes.
Hata mimi ninaenda kanisani kusaidia Mungu.
Uh-huh. Yes.
Eh?
Ndio.
Ati unakuja kusaidia nani?
Mungu.
Unakuja kusaidia Mungu?
Ati.
Kujisaidia ama kusaidia Mungu?
Nakuja kujisaidia jamani.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Sema haleluya.
Amen.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Lakini sitakanyaga hiyo kanisa tena.
Yes.
Hiyo kanisa sitakanyaga tena.
Tena.
Nilikwazwa sana na ile muimbaji.
Imagine.
Sitakanyaga tena.
Tena.
Mimi hata siendangi kanisa.
We nullify that spirit in Jesus' name.
Watu ya kanisa ni waongo. Watu wa kanisa wanakula sadaka yetu.
Roho
Watu wa kanisa wanakaa.
shindwe. Shindwe kwa jina la Yesu.
Unajua shida yako ni Mungu haujui.
Shindwe kwa jina la Yesu. Ehe. Kweli.
Ni Mungu haufanyi nini?
Haujui.
Haujui.
Haumjui.
Amen.
Wale ambao maandiko inasema nilifurahia waliponiambia
Aha.
Niambia twende
twende
Na
nyumbani mwa Baba.
nyumbani mwa Bwana. Tulienda kufanya nini kwa nyumba ya Bwana? Tulienda kumwabudu, tukaenda kumsifu, tukaenda kumuinua.
ufurahi. Amen.
Ndio maana tulifurahi tulipoambiwa
Hallelujah.
Twende
twende.
Nyumbani
nyumbani mwa
Leo
mwa Bwana.
Baba.
nimekuja kukuambia twende.
Amen.
Nyumbani mwa Bwana.
Sijakuletea tabu mingi.
Yes.
Nimekuja kukuambia twende. Maana walifurahia walipoambiwa twendeni, wazee twende, wamama twende, vijana twende,
Na twende.
Twende.
watoto twende.
Twende.
Na Jumapili funga hii biashara yako.
Hallelujah.
Funga kabisa.
Praise be to God. Praise be to God.
Our God is powerful, my friend.
He is powerful, Lord.
Our God is able.
Hallelujah.
Hey.
He is big enough.
Wewe unakuja unaniambia kwamba kamungu wako vile kanakaa, unajua wacha mimi ni mtu ya Pentecostal, ni karabashete kaya baba baba baba.
No, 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 no. No, nothing, nothing.
Hakuna kitu unajua. Eh?
No, nothing.
Ndio pastor, mimi ni mtu wa nini nini, nimefanyiwa sakramenti zote na kwa jina la nini nini na.
Hakuna.
Wacha namna hiyo.
Hana. Yes, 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 yes.
Our God is powerful.
Powerful.
Nenda kanisani pale, tafuta Mungu wako. Saa zile neno linaachiliwa, wewe uwe ni kama ile sponge.
Yes. Yes.
Eh? Sponge ukimwagilia maji, inafanya nini?
Inanyonya. Inanyonya.
Yes. Hallelujah.
Uende ukatapikie kweli.
In Jesus' name.
Sema haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Sema haleluya.
Amen.
Amen.
Ukifika tu ndani ya nyumba ya Mungu uwe na uhai.
Aha.
Amen.
In Jesus' name.
My friend, nimekuletea habari njema ya Yesu.
Yes.
Mimi sitaki kura. Mimi nataka kukutuma kwa kanisa.
Hallelujah.
Uende kwa nyumba ya Bwana. Kwenu ikiwa ni Kisumu na uko mahali hapa, tafuta nyumba ya Bwana.
Amen. Yes.
Kwenu ikiwa ni Tanzania na uko hapa, tafuta nyumba ya Bwana. Na ninakuelekeza mahali niko.
In Jesus' name.
Nisikia iko pale juu.
Hallelujah.
Kuja hapo.
Amina.
Na ukuje usiku na mchana.
Hallelujah.
Maana kuna wengine wanakuja usiku.
Hey.
Sema amen.
Amen.
Sema haleluya.
Amen.
Na kama sio hivyo, elimu iko hapa.
Hallelujah.
Kimbia Pale town unatoka kwenda.
Amina. Amen.
Sema hallelujah.
Hallelujah.
Sema amen.
Amen.
Our God is powerful.
He is powerful.
He is ever powerful.
Amen.
God cannot be limited by people. Huwezi wekea Mungu baria. Tuseme ya kwamba Mungu sasa leo nimesema usipite hapa.
Mm.
Kuna jina ambayo inasema our God is omnipresence. His presence is forever with us. Our God is strong and mighty.
Yes.
I wish kama ungeelewa jina mighty.
Mm.
Jina mighty ni kusema ya kwamba there is no anyone ambao anaweza simama mbele yake.
Mm-hmm. Hamna.
Kuna hii mtu kanaitangwa shetani.
Yes.
Kashetani kamewasumbua, lakini kashetani kakimuona Mungu kanatorokaga, kanaenda mbio kwa sababu kamewahi muona Jehova.
Yes. Amen. Kwa jina la Yesu.
Our God is mighty. He is forever powerful.
Jesus.
Nataka unisomee Isaiah 46 verses 9 and 10. Kwa sababu maandiko ilisema ya kwamba he is the Alpha and Omega. Mungu wetu ni Alpha and Omega. Mungu wetu ni yeye mwanzo na ni yeye mwisho.
Haya, tutasoma kwa jina la Yesu Isaya 46 na
Sikiliza hii ndio tamu kuliko vyote. Hata kama hii utairekodi, uirekodi tu.
Amen.
Hii ndio tamu kuliko vyote. Hebu sikiliza utamu wa neno la Mungu.
Basi kwa jina la Yesu tunasoma mstari wa 9.
Mstari wa 9.
Kumbukeni mambo ya zamani za kale, maana mimi ni Mungu.
Ndio. Ndio. Mimi ni nani?
Mimi ni Mungu, wala hapana mwingine, wala hapana mwingine.
Ati Mungu amesema nini? Hapana Mungu mwingine. Kwa hivyo hizi zingine zinaitwa miungu.
Yes. Mimi ni Mungu, wala hapana aliye kama mimi.
Ndio.
Mstari wa 10.
Twende.
Nitangazaye mwisho, nitangazaye mwisho
Hebu rudia tena. Mungu anayetangaza mwisho. Our God ni yeye peke yake anatangazaga mwisho. Wanadamu wanatangazaga class 1, wanatangaza nursery, lakini hawatangazagi class 8, maana hawaonagi mwisho vile itakuwa. Lakini maandiko inasema yeye ni Mungu anayetangaza mwisho.
Tangu mwanzo
Tangu mwanzo alitangaza mwisho,
na tangu zamani za kale,
na hata zamani za kale alitangaza mwisho.
Mambo yasiyotendeka bado.
Hata yeye anasema mambo yasiyotendeka bado.
Nikisema shauri langu litasimama nami nitatenda mapenzi yangu yote.
Hey. Hey. Milele, Hiyo mapenzi ya Mungu hakuna mtu wa kuizuia. Sasa wewe unajua siku ile ulizaliwa, kuna vitu huwa una celebrate. Kitu ya kwanza ile una celebrate your birthday, maana hiyo peke yake ndio unajua. Lakini Mungu ni yeye anajua mpaka mwisho wako. Our God knows mahali kaburi yako iko. Wewe haujui mahali kaburi yako iko, lakini Mungu anajua mpaka mahali kama utawekewa msalaba ama utawekewa miti. Our God knows the end.
Amen.
Yeye huwa anatangaza mwisho.
Hallelujah.
Yeye hakuambiagi ya kwamba mwanzo kulikuwa, yeye anasemaga mwisho kutakuwa. Na ndio maana leo nimekuletea hii habari njema. Huja umjue huyu Yesu Kristo, huja umpokee huyu Yesu Kristo akuambie mambo ya mwisho wako. You don't know about yourself. You need God to tell you about your future. We have only one Jehovah who can tell you about your tomorrow.
In Jesus' name.
Maandiko imesema ya kwamba ni yeye pekee anasemaga kuhusu mwisho.
Yes. Yes.
Hii mwisho wa biashara yako, mwisho wa hii biashara yako anayejua ni Mungu.
Uh-huh. Yes. Amen.
Mwisho ya familia yako anayejua ni Mungu.
Amen.
Mwisho wa hii huduma yangu anayejua ni Mungu.
Amen.
Yeye ndiye huwa anatangazaga mwisho.
Yes.
Sikiliza wewe mama single, single women, wale ambao mko mahali hapa,
Sikia.
kuna mtu alisema ya kwamba labda utakufa hivyo,
Ehe.
but nina habari njema juu ya maisha yako.
Amen.
Nimekuja kukuambia ya kwamba our God knows the future.
Of your children.
Hallelujah.
Sema amen.
Amen.
Unaweza kuwa uliachwa na unasema ya kwamba woi, nitaenda wapi? Nitatokelezea wapi? But nimekuja kukuambia hata kama sahi watoto ni wadogo, our God knows the future of your studies. Usiogope.
Amen.
Wewe mzee ambao uliachwa na bibi yako ama mke wako, na sahi unasikia kama umekufa moyo, leo nimekuja kukuletea habari njema ya kwamba our God knows about your future. God knows about your tomorrow. Mungu atakulinda kesho yako.
In Jesus' name.
Maana maandiko imesema ya kwamba ni yeye pekee huwa anasema mambo ya mwisho.
Yes. He has the final say over you.
The final says,
Jesus' name.
who has
Final say. Jehovah has the final say.
Jehovah turns my life around.
My life around.
Jehovah turns my life
My life around. He makes a way where there seems no way.
He makes a way.
Jehovah has the final say.
Jehovah has the final say. Ninakuomba usiende kuuliza watu waliokufa mwisho wako. Ninakuomba usiende kuuliza mjomba wako mambo ya mwisho wako. Ninakuomba usiende kuuliza mama yako mambo ya mwisho wako.
Yes.
Ninakuomba usiende kuuliza marafiki yako mambo ya mwisho wako.
Yes.
Nenda ukasome Isaiah 46 verses 9.
Yes.
Maandiko imesema ya kwamba Jehova ni yeye pekee ambao anajua mambo ya mwisho wako.
Yako.
Mimi hata usikuje kuniuliza kama pastor. Usikuje kuniuliza pastor, mwisho wangu uko aje?
Yes. God knows.
Nitakutuma tu kwa Isaiah 46.
Jehovah knows.
Na mwisho nikienda kumalizia, maana ninajua Mungu atakubariki na Mungu atakuongoza. Anzeni kumkaribia Mungu na mkuje mumjue Mungu.
Hallelujah.
Msikuje kusema ya kwamba mnamjua Mungu sana, maana ukisema unamjua Mungu sana hautamjua. Najua hakuna kitu mbaya kama kusomesha mtu mjuaji. Hakuna kitu anapokeaga. Si ni kweli?
Kweli.
Lakini ukifundisha mtu ambao anakuambia I don't know, I want to know.
Yes.
Huyo mtu ni mzuri sana. Wakristo wengi wale ambao wako mahali pale kanisani, wengi ni mapasta.
Yes.
Wengi ni
Pastors.
sasa unahubiria mapasta.
Yeah. Wanakukosoa. Sema hapa bwana. Amen.
Oh, yeah. Mapasta.
Yes.
Leo ninahubiria mapasta.
Sure.
Hakuna shida kubwa kama kuhubiria mapasta.
Yes.
Maana kila saa ukimhubiria anakwambia kuna verse nyingine ilikuwa inasema hivi.
That's right. Yeah.
Nakuomba ukiingia kanisani kuwa Mkristo, ukae chini ya mafundisho, ufundishwe Mungu, ujue Mungu vizuri, na maandiko itakubariki na itakuinua.
Yes. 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 Amen.
Na mwisho Isaiah 54 verses 2.
Yes.
Sasa wewe mama ambao unafanya biashara hii, kama hali uandike kwa hiyo biashara yako, hata kama uko na kalamu utaandika hiyo verse hapo chini. Ni nini Mungu akona nini na wewe? Mungu akona nini na hema yako? Mungu akona nini na biashara yako? Hii verse uende nayo nyumbani leo, useme hii verse ndio ilihubiriwa ya pale sokoni, na nimeiamini hii verse na itaniokoa na itaniponya.
Isaya 54 na mstari wake ni wa pili.
54 mstari wa pili inasema aje?
Yasema hivi: panua mahali pa hema yako, panua mahali pa hema yako,
Ati ufanye nini? Panua mahali ya hema yako.
Ya.
Sikiliza sasa.
Na wayatandaze mapazia ya maskani yako,
Hey. Na utandaze vizuri pazia.
usiwakataze.
Hey.
Ongeza urefu wa kamba zako, vikase vikingi vya hema yako.
Ongeza hiyo kasi. Kaza vikingi Kuna mtu alikwambia utafunga hii biashara. Uende umwambie hivi.
Ndio.
Leo Mungu amezungumza na wewe kutoka kwa kitabu ya Isaya 54 mstari wa pili.
Yes. Yes. Ndio.
Na pastor amesema tupanua hema zetu, tupanue makanisa zetu, tupanue huduma zetu, tupanue maisha yetu, tupanue akili zetu, tupanue kuingia kwetu na kutoka kwetu.
Amina. Panua, panua. Panua kwa jina la Yesu. Panueni kwa jina la Yesu. Panua kwa jina la Yesu. Panua. Panua kwa jina la Yesu.
Na Alisema utaisha? Wale wamesema utaisha, na mimi nimekuja kusema hautaisha.
Amen.
Mimi nimekuja kukwambia panua hiyo hema yako.
Yes.
Na msio watu wa kuiba kila saa kushindwa, kubaya, sijui nini.
Yes.
Nini watu wengine hapa mnaroga hizo.
Ehe.
Leo umeenda nyumbani na shilingi 10,000.
Ehe.
Lakini sasa wewe ni kuroga soko, unasema ni kubaya, sio kuzuri.
Ehe.
Leo sijui kunakaa namna gani.